Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Sikilizeni nikwambieni, huyo mama yenu naye ana wazimu. Sasa anakimbiaje madeni wakati mwanawe zinaingia milioni 100? Eh? Si angezichukua akalipa madeni jamani.
Ila wewe shoga yangu naye mdomo hujaacha. Au umepata kisiponsa huko kinakuweka mjini.
Sasa ndugu yangu, ningeuacha mdomo nadhani hapa ningekuja ningekaa. Na mdomo sina, nitaongelea nini sasa? Nimeuacha.
Sasa ndo napojua.
Shoga yangu sasa hivi kulala saa 12 humu ndani.
Yaani ikifika saa 12 hujalala shoga yangu ujipange kulala chini.
Ah, kabu zangu mimi siwezi.
Msinichanganye kwanza, ngoja nikaangalie hii nyumba yenyewe. Mama mnajishaua hata kuniambia hiyo nyumba ikoje.
Umekuja na zawadi?
Ni mkubwa wewe, bi mdogo.
Afu kaja mikono mitupu, utakula nini bibi?
Ulitaka nije na mikono ya nini?
Ungekuja hata na mahindi bibi.
Jamani, ugali sasa tunapunguza kilo.
Aku dada kizenu, hata mkipika robo tutanyang'anyanya.
Tunapunguza kilo.
Sikizeni kwambieni, yaani mimi mwenzenu maisha yote nayaweza. Kushinda njaa, kula tonge moja na kujaza jagi kunywa maji tumboni mwangu mimi fresh.
Bibi.
Fresh tu.
Mama ni mtu mzima uachi.
Mzima mwenyewe.
Ai.
Jamani.
Mzima kishe.
Na huyu anajikojolea humo ndani, mbona utafinywa huko chini mpaka vipi?
Kwa mara tena tumeingiliwa.
Toka acha kumsema mwenzio.
Hadi mgeni ajue wiki kaa nini? Acha umbea na wewe.
Kuchambua charua mimi.
Ai.
Mama naye anayaweza.
Mbona tuzalilisha?
Zalisha kwani mkoyo ajikojolee.
Nione jamani, kweli kaambiwa na nani?
Boma la Utete, la Utete, boma la Utete.
Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Karibuni sana. Hata hivyo mwenyewe niko busy kidogo siku mbili tatu hizi. Vipi lakini uko mtokako?
Huko wazima, mama ajambo, mama mdogo pia. Alafu kaja na bibi, wote wanakusalimia.
Bibi naye kaja?
Eh.
Ah, basi nitatenga muda siku niende nikamsalimie. Jambo jema.
Ah, sawa. Ila dukani kwako pazuri.
Baby, mbona kawaida tu, hata hivyo naona mzigo umepungua nini? Si unaona kuna sehemu nyingine bado kuna vitu vya kukaa.
Ah, naona viatu.
Usijali mpenzi wangu, vitu vidogo tu hivyo. Shemeji vipi?
Ah, safi shemeji.
Naona umechangamka shemeji yangu.
Naangalia duka naona umejitahidi sana.
Amna bwana.
Eh,
Dukani Yesu umeona sasa hivi imepwaya, kuna mzigo inabidi uingie. Nijazie jazie shemeji yangu.
hamna, umepiga hatua.
Asante. Lakini samani shemeji yangu. Samani kama nitakuingia kwenye maisha yako.
Ndio.
Lakini shemeji, kwa rika yako inabidi uwe shule. Lakini mpaka sasa hivi naona upo upo tu.
Shemeji, si nikwambie nini? Unajua mwezi wapo kwa bidi mimi niende chuo. Lakini kwa sababu ya mambo ya hapa na pale nyumbani nini kipato. Si unajua unaelewa mwenye shemeji.
Yeah, naelewa.
Kipato hapa mambo hayakuwa vizuri nikashindwa kwenda shule. Hivyo.
Sasa kama changamoto ni hela, sasa hivi nyumbani na huko mtaani unajishughulisha na nini?
Basi na kazi shemeji. Mimi sina kazi, mimi nipo tu nyumbani, nimetoka hivi, yani sina kazi maalum. Ya, lakini kitu kimoja mimi ndo nakifanya shemeji.
Kitu gani?
Mimi na talent.
Talent?
Yeah.
Unachekesha?
Hapana.
Unaigiza?
Ah, kuigiza wapi shemeji?
Sasa talent gani ambayo nisemewe?
Mimi naimba.
Oh wow, kumbe unaimba?
Yeah, mimi naimba.
Yeah, jamani baby una tabia mbaya. Kumbe unatembea na msanii hata uniambie.
Aimba hata nyumbani pale namsikiaga anapiga piga mikelele tu.
Ah. Jamani, hadi raha. Unaweza ukaniimbia kama utanishawishi, yaani ukinishawishi kuna kitu naweza nikakusaidia.
Nyimbo yangu au nyimbo ya msanii mwingine?
Ya msanii mwingine hapana, nataka ya kwako ingekuwa vizuri.
Alitabiri mama, leo tumekutana, macho yamekuona na moyo umezama, usije nitesa moyo, ukanipa donda moyo, takachinjwe tufly.
Oh, well done, well done. Big up sana mdogo wangu.
Asante sana shemeji, ni kidogo tu, sio sana.
Ah, ila no, your melody iko vizuri sana. Sana, lakini unajua kipaji sasa kwenye kuimba bila uwekezaji mdogo wangu. Nothing, hamna chochote. But all in all, shemeji, nitahakikisha nitafanya juu chini
Nini shemeji, unamaanisha nini?
Kwa maana nataka nikuwekee pesa niwe mwekezaji kwako.
Ah, shemeji asante. Asante sana. Ah, bro.
Nataka niwe meneja.
Se. Da, se shemeji nitafurahi sana ise. Da.
Usijali, jambo dogo. Hilo ni jambo dogo.
Da se.
Nita make sure siku za mbeleni nao unasikika. Unakuwa kama kina Rayvanny.
Ila shemeji, mi issue ni moja tu. Nyumbani pale kuna mgogoro sana. Hataki niimbe, wanataka nisome. Changamoto.
Usijali shemeji yangu. Kama changamoto ni hiyo, mimi nitaongea na mama, sijui mama mdogo, dada zako, hawezi kunipinga, familia yako hawezi kunikataa.
Ah, kweli shemeji?
Hilo ni jambo dogo, lakini kama unataka mimi niwe meneja wako na niwekeze pesa juu yako, kuna mambo mengi nataka kwako.
Ndio.
First of all, nataka heshima.
Sawa.
Second, juhudi au bidii. Maanake usipotia juhudi au nia katika kazi yako, mimi napoteza hela zangu. Lakini mimi nimekuamini.
Da, basi nitashukuru sana shemeji. Lakini shemeji, kitu kimoja ambacho nikotaka nikwambie. Mimi hapa sio mimi tu ambaye naimba. Na mshikaji wangu ambaye naye anafanya kitu ambacho nafanya mimi hapa. Naye anaimba.
Oh.
Yeah.
Kwa maana hiyo una rafiki yako ambao kidogo mnafanya mazoezi, si ndio?
Yeah, tunafanya mazoezi na yeye ndio chanzo cha kunifanya mpaka mimi niwe hapa.
Basi sawa. Wewe na rafiki yako wote. Nitatafuta siku tufanye kikao, tu meeting, then naye pia nimsikilize. Unajua nisiwezi kumchukua mtu yote, nimsikilize then nifanye maarifa.
Da, basi nitashukuru sana shemeji.
Usijali kipenzi.
Da, shemeji usiniangushe shemeji yangu. Mimi nakutegemea wewe tu sasa hivi.
Jambo dogo. Haya babangu.
Haya.
Haya. So babe, kuna mzigo hapa. Katika oda ile ya China niliwekea oda na nyie baadhi hapa. Niliwaletea mzigo huu hapa.
Ah, asante.
Niliwaletea oda kidogo. Japokuwa ni kidogo. Sasa mngezibeba vizuri.
Hizi za kaka peke yake?
Hapana, zitakuwa ni wote.
Mimi na kaka. Asante shemeji.
Ama kuna nyingine ulikuwa unataka kuongeza?
Hizi zinatosha tu.
Zinatosha.
Mimi si.
Okay. Basi mimi ningeomba niwasindikize, niwaskoti. Tuende pale kwenye gari then niwavushe.
Ah.
Ya, nije nirudi niendelee na kazi.
Jamani, mimi kama siku tulivyokubaliana kwamba mlikuja kulalamika kuhusu ile kesi yenu ya pikipiki ile. Nilisema nitampigia simu bwana nani hapo mwenye pikipiki, nitawapigia na nyinyi. Sasa hapa nimewaita nyinyi familia, jamaa wa pikipiki. Bwana ndugu yangu hapo.
Naam.
Hapa nililetewa kesi siku zilizopita hapo kidogo. Kaletewa nani kesi kwamba ya pikipiki, kwamba wewe ulimpa pikipiki huyu kijana. Umeona? Ulipompa pikipiki, simu nilikubaliana vipi sijui. Ila baada hapo wewe umemnyang'anya pikipiki. Na yeye maelezo yake wanasema kwamba pikipiki hiyo hesabu alikuwa analeta vizuri tu. Sasa sijajua sababu ilikuwa ni nini mpaka ukamnyang'anya huyu pikipiki. Hebu nataka kufahamu ilikuwa ni nini.
Mjumbe ni sahihi kabisa. Huyu kijana mimi nina pikipiki. Unajua pikipiki, kwanza kabisa mamake huyu alikuja ofisini kwangu. Anahitaji pikipiki ili aendeshe maisha yake baadaye na dada zake na yeye mwenyewe. Sawa?
Ndio.
Na wewe mjumbe unajua maisha ya yule mama. Umeona bwana?
Nafahamu.
Mimi nikaona sofa, acha nimpatie pikipiki. Kwa na nane, kijana wangu unamjua bwana. Ndio pikipiki ina mtu mwingine. Ila kwa sababu mimi na yule dada tumeshibana. Mamangu mimi na mamake yeye ni marafiki. Kuna si basi. Acha tuchukue pikipiki kwa vijana, nimpe pikipiki dada yangu. Maana pikipiki kwa vile nimpe dada yangu ili aitumie kwa vijana. Lakini sasa basi wiki ya kwanza kaenda hesabu. Wiki ya pili nikuta barabarani pikipiki yangu mimi inachola na vishandu. Eh?
Ana haya huyu.
Sasa basi siku ya kwanza hiyo. Siku ya pili nikakaa, wiki ya kwanza nikakaa, wiki ya pili nikakaa tena. Wiki ya tatu namfuata, dogo vipi hela yangu? Napiga simu kwa langu tu anakata simu. Hivi mjumbe, Pikipiki mimi nataka nimpe huyu kijana inibudishe mimi na yeye mwenyewe na bi mkubwa wake.
Ndio.
Lakini pikipiki nauliza vijana wale, pikipiki bwana, huyu jamaa katoka sasa wiki ya tatu yupo jamaa na demu wake huko.
Ha, huyo vipi? Mwanangu ulijali asichachue wewe vipi?
Kwa sinjunje.
Nikamtafuta Godi, nampigia simu, simu apokei. Nampigia simu, simu apokei. Napiga simu mke wangu, anapokea. Sasa tangu akakata. Nikaona ngoja nimtafute katika vijiwe. Kijiwe chake. Kwa sababu kijiwe akahama, kama kijiwe kingine. Basi kampata. Mimi sina ajizi. Pikipiki ya kwangu, pesa ya kwangu, kwani gombe na Godi? Nikamwambia Godi, ni wiki ngapi sasa hujaleta hesabu? Hana kuongea. Mwezi wangapi sasa hujaleta hesabu? Hana kuongea. Basi shuka pikipiki. Shuka pikipiki yangu. Nikaondoka zangu. Na kama mimi nadanganya, Godi yupo hapa azungumze ukweli mbele ya mjumbe kama kweli mimi nimemfanyia vitendo vibaya. Godi huyu hapo. Aongea.
Mjumbe huyo anaota utapeli, hao ndio mabosi wakina mkataba na kabla kuisha.
Ndio.
Tena hao ndio wanapolaga watoto zote bodaboda.
Ndio.
Tena wewe tapeli. Umesikia? Huyu hesabu alikuwa analeta vizuri. Kaniambia mkanda wote.
Ndio.
Wewe Godi hesabu ulikuwa ulete wewe. Ulikuwa mpe hesabu vizuri?
Eti subiri tumuulize kijana. Umemsikia bosi wako alivyosema?
Kuhusu mimi hesabu ya huyo hapa.
Hebu bwana ongea na usifanye kama zezeta hapa.
Si ndo naongea. Kwa hiyo kuhusu kumpelekea hesabu
Ndio.
mimi nilipitiwa. Nilipitiwa kwa hiyo alafu nililogwa.
Jamani, mbona unataka kuzalisha watu wazima sio kutoka nginja nginja kuja kufuata kwa mjumbe shari, kumbe shari yenyewe shari nusu.
Kwa hiyo nisilogwe.
Sherehe haijakamilika.
Hivi nyinyi mnamuelewa au jamani?
Yaani nilikuwa najisahau sahau sometime moja, yani kama hivyo. Natuma hela nampa yule aliyekuwa amenipa namba niwe namtumia. Kwa hiyo sijui kama ilikuwa inafika au haifiki. Basi tu
Licha hata hivyo lakini mjumbe nako kwa kamloga.
Ndio.
Mimi najuaga hao nani mabosi wa pikipiki.
Kabisa.
Ndio shida zao. Wakiona mtu tu anaanza kutoboa, anamaliza ile ngesa ya pikipiki, basi anaanza kumpiga juju.
Mjumbe.
Hapo sijaelewa. Yaani ulikuwa unatuma afa ifike.
Hivi unatuma hela afu ifiki kweli haifiki kweli?
Au alimchezea ubongo huyo? Kwa nini atumie hela afu zisifike?
Wewe, afu mbona simuelewi mtoto?
Ni mjumbe. Nilimpa namba account yangu ana sema kama anatuma lazima alete receipt.
Na hata hivyo babu, na hata hivyo.
Lini receipt?
Maliza.
Nilimpa account number.
Receipt. Account number.
Kila akipata hesabu anatuma anatoa receipt. Basi kama kweli katuma athibitishe basi eti receipt.
Eti. Receipt unazo?
yes za nini?
Ah, wewe usipewa account number kwamba unabidi utumie, kuna unavyotuma unapewa receipt zile za nani?
Mimi si nilikuwa naona tu kama zinaenda tu hela.
Wewe naye uchanganya hapa sawa eh? Tupambe kwa ajili yako. Wewe sema unaona kwamba kwa uelewi tutakuzabua.
Wewe mbona siku zote uko na chance sasa hivi unachofanya nini?
Hivi mjumbe na pikipiki zaidi ya 60. Hivi nimloga Godi kwa pikipiki yangu.
Wewe, sikiza nikwambie mjumbe, tulia tulia.
Anaondokaje?
Mimi anachotaka sijibabasha maisha hapa kuzungusha. Mwanangu atatumia nguvu zake ampe hata kijiko.
Muulize ametuma kwangu hela. Asitombo kitu, asiongee upumbavu.
He, babu, hatupo Kongo.
Mjumbe.
Kutomboka tena.
Mimi naweza nikaondoka hapa.
Ovyo.
Usifikie huko. Usifikie huko sasa.
Hajitia mkongo
Mjumbe.
Nakusikia
utapeli tu.
Mimi mjumbe naondoka.
Eh?
Kwa sababu sasa hii kesi sijui naongea na nani hapa.
Tunataka haki ya mdogo wetu.
Ha? We vipi?
Upo?
Ametuma pesa. Atume pesa. Okay, alete risiti nipatie pesa yake kama kweli ametuma pesa.
Hata kama ulimtumia siku ngapi? He?
Kwa akaunti yangu.
Mjumbe ni swala alifikiriaje? Huyu baba tapeli. Baba utalogwa mshipa
Huyu anasema yeye hela hajapelekewa, hajapewa hela.
Alafu mjumbe.
Nakusikia.
Ni kitu kimoja. Mwambie basi mimi ni baba na mimi nina mke.
baba wa familia yako.
Kama huyo mume wake, kama huyo mume wake,
Yaani wewe umenichefua leo wewe, utakoma nyumbani.
amemshika ndevu, mimi nitamaliza.
Wewe utakupanda kichwani sasa.
Sasa basi.
Avuka mipaka.
Hadithi za sukula na fisi.
Sasa
Mimi nenda zangu. Na pikipiki hapati tena.
sasa wanavodai, yani ile nani kidogo aloleta hesabu ile
Ampe.
Hebu muulize ye risiti anazo ili niwape pesa hawa.
umpe hata kidogo.
Wewe tulia.
Atunze benki za risiti muda wote.
Kwanza lisio katolea wapi kama sio utapeli?
Mjumbe, mbona tuelewani? Huyo anaongea hivi, anaongea hivi. Mbona kama ndege?
Mngekaa tu muelewane kwa sababu wao wanataka kidogo haki kidogo ipatikane.
Haki bini yake amtumia.
Yaani
Haki sasa haki ya nini? Pikipiki apote, pikipiki aharibishe. Hesabu asilete. Mbona nipatie haki ya nini? Mjumbe.
Ukinichoma macho unaniona.
Wewe baba usinitimbue mimi hapa.
Mimi nitaonge kama wewe. Nimerogwa nini?
Wapi ngozi nyeusi na mtoto mweupe?
Sikiliza sasa, mbona inuka sasa?
Acha dharau unajua.
Chimami, fanya kazi yako mkongo.
Kumbe Mkongo.
Kwa hivyo.
Boss, Mkongomani.
Chimami, Chimami.
Nikupeleke wapi wewe?
Sisi tukaongee.
Nikupeleke wapi? Acha mimi, hebu kaa mbali na mimi.
Sasa malizeni hapo.
Sana kuaminia.
Haya, tulikuwepo.
Mama, umesikia?
Hey. Ake mjumbe.
Umesikia?
Ah, mjumbe sio haki. Mjumbe sio haki kabisa. Kwanza mjumbe, sheria gani mtu anaondoka kikao kijaisha anaondoka?
Sasa mjomba.
Anaondoka.
Kweli mjumbe?
Sasa ndio nilikuwa namwambia hapa kae hataki.
Sio kaya taki na wewe mjomba unamwendekeza au umepewa rushwa?
Hey. Ai.
Umepewa rushwa ndio kutucholesha sisi hapa, si ndio?
Rushwa ipi?
Kwanza mimi mjumbe nilikuwa namuona muda wote tu kila mara anamsikiliza, anajimaliza tunajimaliza tu.
Anamsikiliza yeye. Eh? Wewe nayo au umepewa rushwa hapa? Takuamshia na wewe, sawa?
Nyinyi
Wewe unasema wewe nyumbani tutakutana nyumbani.
Wewe kwanza hatujui. Hatujui. Sasa sikia wewe.
mmeshindwa nyinyi kuelewana.
Wala wewe tukikuta tunakushia hapa, sikia.
Wewe acha tuondoke sana.
Tutakuzibua wewe na huyo huyo anadai pikipiki.
Tuondoke.
Sasa thubutu.
Tuondoke bwana. Leo tuondoke hapo. Sheria kali ndugu yangu, eh? Lakini mjumbe wewe umependelea.
Karibuni.
Asante sana mwalimu. Mimi hapa ndo mlezi wa Fatuma.
Wa huyu.
Nimepokea barua ya wito, kwa ndo nimefika hapa kujua kinaendelea nini.
Huyu mtoto huyu. Huyu mtoto ni mshenzi. Huyu mtoto ni mshenzi. Yaani huyu mtoto amefikia hatua anampiga mwalimu huko mitaani. Eh? Na bwana wake wanaungana kumpiga mwalimu. Mwalimu anakuja ananilalamikia. Eh? Hebu mtazame. Hata nembo ya shule hana. Amepata ajali atajulikana ni mwanafunzi wa wapi? Eh?
Hapana.
Yaani huyu mtoto ameshindikana. Na jinsi ukimwangalia na tabia ukiambiwa ni tofauti.
Feti. Hichi ndo kinachoendelea shuleni, si ndio? Yaani mimi kupambana kote ninapopambana, lakini kumbe kazi bure tu. Unakuja huku unafanya upumbavu, si ndio? Kwa hiyo mimi pesa zangu ina maana nazipeleka nazitumbukiza shimoni, eh? Ukienda kule unakuwa mpolo na unaniambia unasoma, kumbe huko hakuna kusoma, hakuna nini. Mwalimu, mimi bwana, mimi najua sana matatizo ya ubinti. Na anapambana sana kusikia matatizo ya ubinti. Na anaelewa mimi napambana, lakini cha kushangaza hata anielewi.
Sio hakuelewi. Kama wewe hakuelewi, na ndio maana sisi tumemfukuza shule mpaka ajifunze.
Sasa ndio hivyo, tutafanyaje? Mimi nimekuja hapa imali nimuombe msamaha, endelee na shule.
Msamaha wangu ni kumtandika viboko. Na kisha hapo akakae nyumbani miezi mitatu. Miezi mitatu. Na ukija hapa uje naye. Kuna masharti nitakayotoa.
Ndio.
Akishindwa tena masharti, basi. Hebu shika, shika hapo.
Tumeona sasa ndio ulichokitaka hicho sasa.
Kaa vizuri, kaa vizuri.
Kaa hapa.
Pumbavu, unafanya pumbavu unapiga mimi. Geuka. Geuka la.
Kaa hapa vizuri.
Sasa na wewe pia nataka uchukue fimbo uadhibu mtoto wako. Na miezi mitatu anatakiwa asionekane hapa shuleni.
Sawa mwalimu. Mimi niko tayari kuchangia adhabu.
Geuka huko.
Wewe. Umezoea?
Inuka haraka. Mnaitwa pumbavu pumbavu hapa.
Wewe nitakupiga sehemu ambazo hazistahili. Rudi huku. Rudi huku. Usiniletee mazoea. Mimi
Unakaona kama kwa kajeuri, ni kajeuri kama nini? Kwa hiyo unalia umeonewa. Unalia umeonewa.
njoo kae hapa, futa machozi.
Yes, madam. Nadhani nimefika on time. Yes, madam.
Santos,
Yes, madam.
kijana ambaye nakukubali sana katika kazi zangu,
Ndio, madam.
na ndio maana nimeamua kukuita hapa tena kwenye kazi yangu nyingine.
Okay.
Kuna oda nataka nikupe, ila hii ni private order. Sitohitaji Raja ajue hii oda nitakayokupa hapa.
Okay.
Nadhani unamfahamu Father Genge.
Yeah.
Nataka uhakikishe umempata Father Genge na umempeleka mbali sana.
Una maana gani madam kumpeleka mbali Father Genge?
Santos,
Yes, madam.
wewe ni kijana ambaye unanielewa sana, na nikiongea ni mwepesi sana kunielewa.
Yeah. Ndio, madam.
Father Genge kaingia kwenye system zangu.
Okay.
Father Genge ameingilia mambo yangu,
Okay.
hivyo nataka nimsafirishe mbali, na mwenye kazi ya kumsafirisha Father Genge ni wewe Santos.
Yes. Okay. Na madam, kumsafirisha mbali tatumia usafiri gani kusafirisha Father Genge? Madam, unamaanisha nimuue Father Genge?
Boma la utete, mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la utete, kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga. Jirani anachungulia pazia, hawa tena wameshaanza.